Hodi. Hodi.
Mambo safi.
Mambo mama.
Poa.
Nimekuja kuchukua kitabu changu cha shule.
Oh, wataka kwenda kufanya huko?
Eh.
Ingia. Ingia.
Hodi.
Karibu. Ni gani hiki ama?
Hii hapo ya blue.
Oh, hii.
Eh.
Oh, asante.
Nenda kwenda. Haya, karibu.
Ngoje. Ngoje sana. Sio viatu zangu ziko wapi? Sasa mimi naenda chumbani kwa sababu nilikataza kwenda kule barabarani.
Mimi nataka kwenda nyumbani kufanya homework.
Sawa, bye.
Bye.
Basi nifunge mlango, tuende tukatembele Michelle, sikia. Sawa. Na Mariam, umeona na Mariam? Ah ah. Unajua ile wimbo ya Zuchu yenye imeanza ati ukiitaka ukimam, unaijua? Eh. Aya, twende tukiimba. Ukitaka wanikosa nikosa karam, ukinina karam.
Sasa kaka Boy, sasa unajua nini ndugu yangu, rafiki yangu? Unajua
Ah, ndo mwana mwana.
Unajua?
Shwari tu.
mwana naona umerelax eh?
Ah, nipoa tu nilikuwa nampa.
Uko tu base sio? Au naambua.
Mm, ah.
Sasa kaka Boy, mimi ndio nilikuwa nakwambia, unajua saa hii umekuja kunishtua tu mapema mapema. Unajua mimi nilikuwa nimerelax tu mazee, nilikuwa nashangaa unataka kuniangusha kweli. Wapi yule msela?
Ah. Msela achana naye yule. Yule kuna ujinga tu wa kawaida. Sasa vipi kuhusu hiyo form sasa?
Sasa hiyo fomu unajua mimi nataka tukue karibu mtu nne tuende kwa kina Chiki mtu wangu. Unaona? Sasa ule jamaa ametuambia sasa mambo gani haya? Unaona mambo ya kuahidi wasio wanakuambia ati tukutane alafu kisha wao ndo wanarudi nyuma.
Si ile siku ulisema twende na usiku.
Sasa ndio hiyo unaona migidhaa ndio hii inaelekea. Sasa mimi nataka tupange leo venye tutaenda usiku huko kaka Boy. Unaona? Hmm?
Eh, naijua.
Itabidi tulenge usiku. Ama wasemaje?
Sasa ni hivyo. Alafu sasa kaka Boy, unajua wewe mwenyeji huku unajua jua hizi mitaa mitaa.
Yeah.
Sasa vipi? Mimi nataka unipeleke mahali penye at least naweza pata daga hivi panga mzuri hivi nidunge hapa hivi. Ndio tukienda huko kwa kina Chiki hata kinitolea gana ama nitole nini, nitakuwa niko nimejidefend vizuri kabisa rafiki yangu. Eh.
Si ile siku ulinionyesha gani? Sasa vipi? Iliendaje?
Sasa ile gani silibaki na wale jamaa huko akina Bobu.
Ah, nimekumbuka.
Umesahau kama Bobu alichukua na ule bouncer huku kuona venye ule bouncer alikuwa ameunga.
Ah, na ni kweli, ni kweli.
Mtu hata anaweza kukuinua hivi.
Ni sawa. Sasa cheki, mimi kuna jamaa wangu mmoja, hizo designer anauza, kuna mapanga, kuna mavisu.
Eh?
Yaani anauza yani.
Sasa naweza kuwa nauza pesa ngapi? Unajua kaka Boy, mimi niko na zile pesa za nje lakini sasa sijabadilisha.
So hiyo kama 1,000 hivi, jamaa anaweza kukupa vifaa.
Eh.
Michelle. Mishi. Labda yupo. Yaani kutoka kule mpaka hapa sasa hivi tumekuja hatujampata. Ah, jipanga, mimi sitakufuata tena.
Mwana, unaona issue tunaongelea hapa. Hii issue ishie hapa. Unaona, nisisikie tumeenda kutoa huko nje. Sawa mwana mwana?
Mtangaza tangaza tu.
Eh, usitangaze hii deal manze.
Ah,
Unajua kuna msee alinizengua, alienda na gold zangu.
Ah, mwana ni mtu ambaye ametulia bwana.
si mtangazaji. Si
Unaona
Au sio?
mtangazaji mwenyeji.
anachongesha tu mdogo mdogo.
Haina noma.
Sisi tulisoma tuliambiwa katika Qur'an, yani ukitangaza mtu kama kujitilia fitina kwenye moto.
Sawa mzito. Eh, sasa mimi ndio nilikuwa nataka watu kama nyinyi. Mwana mwana, wewe unaweza hii deal. Hii deal ya kwenda kwa kina Chiki huko.
Hapo kwenye kwa kina Chiki.
Eh.
Mimi labda kama mimi nitaenda leo, lakini kesho mimi ndio nitakuwa niko huko.
Sasa tukutie ndani kwenye hiyo game ama wasemaje?
Kwa hivyo tukuweke ndani. Unajua mimi nataka watu sita. Maana unajua ule Chiki manze hakuna mchuma.
Sasa leo tutaenda lini? Tutaenda lini leo? Kesho?
Eh?
Kesho.
Leo.
Nataka tuendelee usiku, wewe unasema kesho.
Basi sina nafasi, nilikuwa niko katika kazi zingine, lakini mimi niko na nyinyi sasa hivi. Nitawasikiza kama mtaka niwapatie maiko vile kutoka kwa mtoto jiki, nitawapatia.
Kwa hivyo mwana mwana anaweza kutusaidia.
Ah, huenda.
Nipe Gaga Boy, si unaona kwa pia wewe ndio umefanya vizuri tumweke ndani. Nipe mwana mwana.
Sio ni wewe.
Sasa mwana mwana, unaweza kutupatia labda dili, tunaongelea mambo ya kupata silaha hivi, twende kwa kina Chiki. Unajua Chiki alinidhulumu magoldi zangu, alafu hataki kuniregeshea, imagine. Sasa wewe unaweza jua mtu mwenye anaweza kutupatia, utatusaidiaje hapa hivi mwana mwana?
Asla. Asla wewe nenda pale kwa Tute, tumwambie Tute. Wewe ni lazima salamu. Sasa mimi nitakurekebisha tu jioni. Wewe ukishachukua wewe ni
Kwa hivyo Tute atanipea.
Tute na msilaha kibao kwa pale na
Gaga Boy.
Kwa hivyo
mapanga na nini na magogo
Hata niitisha pesa.
Na kabla na mpaka ile kukata makondoo manini pale. Na yeye mapanga makubwa.
Basi hizo unaona sasa mwana mwana ako na idea.
Silaha kubwa.
Sasa Gaga Boy, wewe fanye hivi. Si tutaenda kwa Tute.
Kwa hivyo kwa hiyo jamaa wangu tutaenda kabisa kwamba kwa hivyo unataka tatu za free tu. Free tu.
Sasa mwana mwana Gaga Boy, unajua nikienda kubadilisha hizi pesa bwana tutabaki na nini bwana?
Ah, ni sawa, ni sawa.
Unajua hizi pesa ni za nje bwana.
Ni sawa.
Mwana mwana unataka kuniambia Tute atanipea hizo vitu za kukata makondoo. Kwanza nataka ile ya kukata kondoo ile.
Nakwambia pale mimi nilikaa kwa hiyo kambi hapo, kwa geti hivi ndani. Hapo sio kama mbuzi hapo nini majimaji sijui nini mabata sijui nini. Basi nakwambia kuna kila aina ya panga hapo. Sio nakata zile manyasi manyasi zao nini, kuna ile kukata manyasi hivi. Ni ziko
Ah.
Ya kukata manyasi.
nyingi sana hapo. Ile kama panga ile kufanya ile silaha kali.
Basi ile ndio Gaga Boy, ile ndio si tunataka hiyo.
Kwa hivyo hiyo ndio unataka sasa.
Hiyo ndio tunataka hiyo.
Ah, ni sawa, ni sawa, ina noma.
Hiyo itatufaa hiyo mwana mwana. Wewe unajua kwa Tute vizuri, si ndio?
Mimi nitawaelekeza.
Nani? Ni mimi. Ah, Michelle. Hata ile siku tulikuja kwenu hatukukupata.
Na nikikuuliza Nicole ako wapi?
Nicole ako kwao. Ile hata nilikuwa nataka kuja kwenu. Afadhali umefanya vizuri kuja kwetu. Sasa tutaenda kina Nicole baadaye.
Tutaenda kwa kina Nicole. Tumchukue.
Tuje tucheze naye hapa. Alafu tuende kina Marion tukamuite.
Sijui kama Marion yuko.
Kwani wao wadhania Marion alienda? Hata nilikuwa na Sabrina hapa. Sabrina alikuwa anakuja akaniambia nimpe kitabu chake cha homework yaenda nyumbani kufanya homework. Ingia basi kidogo unisaidie kufanya kazi alafu ndo tuende.
Sawa.
Ndio. Na makazi hapa mpaka nioshe vyombo.
Na Mariam, nikikuuliza bradako ako wapi yule mkubwa?
Ule bradhangu ule mkubwa si alienda zake nani? Yeye mwenyewe yapenda kuzurura, hata tangu apate ile boksi yake ile hajawahi kukuja.
Yule bradako akusaidiangi kazi.
Bradhangu mwenyewe yapenda kuzurura mpaka mamangu aje nitamsema. Ya kazi tu kwenda tangu ile siku apate ile boksi yake. He. Hata sasa hivi amenisahau, hajui hata kama ana sister.
Na wewe umekula eh?
Mimi nakula chai hata sasa hivi hapa ndo nilikuwa nataka kuosha vile vikombe ambaye anatoka kula chai.
Aya, tuambie tutaendaje?
Nyinyi mkitoka hapa mnapiga na hii njia, mnapiga kona hivi. Mkifika hivi mnaenda mtaona duka kwa mbele pale, kuna duka lingine hapo. Wachaneni na hilo duka, mtaona duka lingine pale mbele. Sasa hilo duka la mbele mkamuzia mbele utaonyesha kwa ni hapo hapo, hiyo gate ambayo iko hapo ya black.
Hiyo gate ya black yenye si hii gate huwa tunapita, Gaga Boy, si huwa tunapita ile.
Mtajifanya angalia, mkifungua mlango mnaingia tayari.
Naijua.
Mnaingia tayari, mnaonekana kabisa mmeingia.
Sasa si angetupeleka zaidi.
Sasa wewe tupeleke sahihi mwana mwana.
Mimi.
Lakini wewe usifike, wewe tuonyeshe tu ni pale.
Mimi. Mimi sasa nikaonyesha, lakini sasa baba mpaka nirudi pale kufuta kwenye yale magogo.
Ah.
Sisi tutafika. Umesema ile geti nyeusi ile iko pale.
Mimi nakuelezea ile gate nyeusi, ukiuliza mwenye duka tu hapo. Hiyo ni duka kwanza, afu ile ya pili. Huo mimi muulize kwa Tute ngwapi, atakuonyesha ni hapo kwenye mbuzi hapo.
Oh, sawa sawa.
Kuna mbuzi kibao utawaona ng'ombe nini.
Tutafika mwana mwana. Kaka boy, sasa wewe fanya hivi. Sisi unaona kama huyu Tyson.
Mpaka maziwa ya mbuzi utakunywa.
Tyson sasa ametuambia anakuja nani, anakuja hajafika. Sasa unaona mambo ya Tyson naye.
Hajafika bado. Mjinga sana huyo.
Tunapanga deal alafu ana delay man.
Hayana ujinga. Sasa check kama una maana tutakujenga kitu.
Wewe usijali mwana mwana, sawa?
Tutakujenga kitu. Yaani tusiwaze.
Sisi angalia, sisi unaona tukifanikiwa kupata hizi magoldi zetu ama hizi pesa zetu zenye Chiki alitudhulumu, mimi nitakukatia kitu, sawa?
Itakuwa poa.
Hata usiwaze.
Chukua mwana mwana.
Wacha mimi niwangoje ngoje hapa kama nyinyi mtakuja. Mtanipata bila niko hapa navuavua.
Haina noma, Gaga boy, si tuende.
Haina noma. Twende zetu.
Sawa mwana mwana.
Hamna noma.
Fiti.
Poa poa.
Alitoka saa ngapi? Sabrina alitoka sasa hivi vile umekuja hivi ndo akatoka. Ako zake nyumbani. Ila siku tulikuja tukakufuata kule home kwenu kule. Tukakupata huko. Mimi hata nilikuwa nimeenda kwa aunti yangu. Tulikuja kule kwenu mimi na Nicole tukampata ule jirani yako tukamuuliza Michelle ako wapi, akasema sasa hivi Michelle ametoka sijui ameenda wapi. Kumbe ulikuwa umeenda kwa aunti yako. Hey. Na huyo Mariam hata sijui kama tukienda huko tutampata. Kwani bado ni waenda wapi? Ama ako tuition? Labda. Oh. Ama tutaenda kumwangalia jioni after tumchukue Nicole. Oh, sawa itakuwa vizuri. Pia Sabrina tutaenda kumchukua tuende tukacheze cheze nani kule. Na yeye. Videde. Sawa. Michelle. Sasa sisi tukienda zetu kina Mariam na tukimkosa, sisi tutaenda kucheza zetu videde. Sawa. Na Mariam niwekee maji. Sawa, sasa maliza kuosha vyombo. Sasa twende zetu kwa maji Michelle.
Kitu.